Wazungumzaji wetu ni watatu, usinishauri, nipe swali. Microphone naomba tuende 1 2 3 4. Asante mheshimiwa, karibu Mheshimiwa Wasira, karibu. Hiyo ni tabia sio ya Kitanzania. Lazima sisi tuanze kukemea. Asanteni sana.
Nitaka kufanya clarification kwa yafuatayo.
Karibu mheshimiwa.
Kwanza, juu ya swala la ulinzi. Unapozungumza juu ya ulinzi, huelezi gharama inatoka wapi, nani analindwa kwa gharama gani. Kwa mfano, kikivamiwa kisiwa cha Zanzibar, huwezi kusema kwa sababu nyinyi mnachangia kidogo, tutaleta askari wachache. Hiyo ni theory ya ajabu kabisa. Hiyo ni theory ya ajabu ya mtu ambaye hajapata kuendesha serikali wala hajui defense theory inakwenda namna gani. Nchi inapokuwa moja, unailinda kwa gharama yoyote. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa sababu Zanzibar imechangia kidogo, tupeleke polisi wachache, tupeleke jeshi dogo. Hiyo haikubaliki. Swala la kwamba Marekani ina kura moja, kwa hiyo iko sawa na nchi yoyote, inawezekana kwenye General Assembly, lakini Security Council Marekani ina veto, tena ina veto na ina mamlaka makubwa zaidi. Kwa hiyo tusiwachanganye hapa wananchi wakaanza kutumia mifano ambayo hapa haipo. Tume ya Fedha imeanza kazi, inafanya kazi, na tuna hakika kwamba kwenye mfumo wa katiba hii na wenzetu wakirudi, tutaweza kutumia theory na ripoti ya tume kuleta marekebisho ya lazima katika matumizi ya fedha za Muungano.
Asante mheshimiwa, asante sana. Maswali naomba wenye microphone, microphones please. 1 2 3 4. Tuendelee. Kuna mkono hapo. Okay, maliza tutakuja. Karibu, endelea. Naomba tuende kwenye microphone nayo inafanya kazi. Karibu.
Naona mic inafanya kazi. Mi naitwa William Mfungo Mwangwa, ni mkazi, ni Mtanzania mzalendo. Mimi nilikuwa naomba tu nipewe uelewa na hasa kaka yangu Wasira ambaye ni waziri.
Mheshimiwa Wasira.
Mheshimiwa Waziri ndugu Wasira, Tanzania tulionayo sasa hivi uhalisia wake una mawaziri wa aina tatu. Sasa naomba nielewe, waziri anakaa kwenye wizara ya serikali au anaelea tu? Na kama huo ndio ukweli, kwa nini tunafanya usanii wakati sasa hivi tuna serikali tatu, kwa maana ya kuwa na mawaziri wa aina tatu, waziri wa muungano na waziri wasiokuwa wa muungano kwa maana ya bara, na mawaziri wale wanaotoka Zanzibar. Hebu tusaidie na sisi tusioelewa mambo haya tuweze kuelewa. Huu sio usanii wa hali ya juu.
Asante. Swali la pili. Waheshimiwa, naomba tuchukue waheshimiwa meza kuu. Naomba tuchukue maswali ya kutosha alafu ndio tu react. Please. Microphone iko wapi?
Ngoja ngoja ngoja. Twende taratibu. Twende taratibu. Mtapewa.
Naomba yenye microphone kama mmeshafika tayari sogeeni mbele. Jina lako, unatokea wapi?
Jina langu mi naitwa Ntwa Mwamasangula, engineer by professional, na nafikiri kwamba mimi katika umri wangu wote mlioko hapa ni kwamba nina umri mkubwa ambao ninajua
Swali. Swali. Naomba tuvumiliane wa Tanzania. Swali.
swali hapa linaenda kwa ndugu yangu na kaka yangu Wasira, ambaye kusema kweli alichoongea hapa,
Swali.
swali tunataka lazima kijadiliwe kwanza. Alichoongea hapa sicho kile ambacho tunataka sisi watujibu. Tunataka atujibu. Je, anaporudi bungeni atakwenda kuongea rasmi hii?
Asante.
Kwa sababu anaongea kitu ambacho kiko nje ya utaratibu alichopewa. Nyumba tumejenga pole pole. Huyu mtoto mdogo sana ni mtu ambaye ana akili, amejaribu kueleza Watanzania.
Lakini bado haieleweki kwa hawa jamaa.
Asante. Asante. Karibu. Jamani, tuko wengi, ukipata microphone uliza swali haraka.
Asante sana. Kwa majina naitwa Bwana Castro David John. Mimi ni raia Mtanzania mzalendo.
Wote hapa ni Watanzania, tuambie unatoka eneo gani, tuendelee.
Asante sana, asante sana. Swali langu lipo kwa Mheshimiwa Waziri Wasira. Inaonekana kabisa kwamba kuna hofu juu ya serikali tatu. Naomba unifafanulie ni kipi kinachowaumiza kukaa chini na kujadili serikali tatu na kung'ang'ania serikali mbili. Asante sana.
Asante sana. Tuko kule over there. Asante, naomba tuendelee. Chap chap, inuka, ukipata microphone inuka, usinisubiri mimi.
Ngoja nimpe udada ataongea na wanawake.
Kwa jina naitwa Emmanuel John. Nilikuwa nataka niseme kidogo kuhusu wanasiasa wetu.
Usiseme niulize swali. Kama huna kaa, twende kwa microphone nyingine. Let's go, tuendelee.
Kwa jina naitwa Husna Mbwambo, natoka shule ya sekondari Shekilango. Swali langu linaenda kwa kakaangu Tundu Lissu. Kwa kuwa upatikanaji wa katiba una hatua nne na bunge la katiba ni hatua ya tatu, hatua ya mwisho ni kura ya wananchi. Na kwa kuwa serikali tatu
Nakuhurumia kwa sababu ni mwanamke. Swali, tumekufikia hatua.
zinazotakiwa na UKAWA ndio maoni ya wananchi walio wengi. Je, kwa nini UKAWA mnaona shida kumaliza hii hatua ya tatu na kwenda kwenye hatua ya nne ya kura ya wananchi ambao ndio watakaopiga kura kukubali maoni yao ama kuyakataa?
Sawa, tunashukuru. Asante Husna. Swali. Mkono. Karibu. Give.
Kwa jina naitwa Hussein Maneno. Ni mwanafunzi toka Chuo Kikuu cha Mzumbe University na pia waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi.
Tunaweza tukasikilizana.
Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba. Kwanza upande wa Tundu Lissu, swali A, atuambie ni kifungu gani ambacho wajumbe waliobaki kwenye bunge la katiba kipindi kile waliweza kubadilisha. Atutamkie hicho kifungu kilichobadilishwa. Swala lingine upande wa pili ni upande wa Profesa Ibrahim Lipumba ambaye mimi naamini kabisa ni mchumi aliyobobea. Na mimi swali langu la msingi ni hili hapa kwamba atuambie ni kwa namna gani anaposema hakutakuwa na ongezeko la gharama za serikali tatu, kwa maana ya kuangalia katika kuchangia zile gharama za kuendesha, wakati anaposema kwamba wale jeshi itakuwa ni lile lile na upande wa mwisho ni ule ule.
Swali. Sio swali. Jamani, wa Tanzania tunashindwa interview hivi, tunalalamika hatupatikani. Swali.
Waheshimiwa viongozi ambao wako mbele,
Haya.
waheshimiwa viongozi ambao wako mbele, mimi swali langu ni kama lifuatalo. Bahati nzuri wote watatu ni wabunge, wao ndio waliotunga sheria ya kusababisha ile tume iteuliwe. Baada ya hapo, wao pia ni wajumbe wa bunge la katiba. Wao sasa hivi kisheria wao ndio wapo katika mamlaka ya kutengeneza katiba ambayo tunaitaka. Sasa tunataka tuwaulize wote kwa umoja wao.
Labda nikusaidie, Mheshimiwa Lipumba hayuko kwenye lile bunge lingine.
Ndio.
Hiyo ina refer kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Wasira.
Lile bunge la kwanza ambalo limetengeneza sheria. Kwa maana nyingine hawa wote ni wajumbe wa bunge la katiba. Swali langu, kwa nini kisheria mpaka sasa hivi nyinyi ndio wenye mamlaka wa kututengenezea katiba? Kwa nini mnakuja kwetu sisi wananchi wakati kazi yenu ya kisheria hamjaimaliza, ili baada ya nyinyi kukamilisha kazi yenu ije kwetu sisi kama wananchi? Kwa nini mnatufuata kwa muda huu sasa hivi sana?
Unataka kuongea? Ngoja. Sasa mnaona mimi haina maana.
Halo. Halo. Kwa jina naitwa Deogratias Rusama. Nina swali moja kwa mheshimiwa.
Naomba tumsikilize Deogratius.
Nina swali kwa Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa Stephen Wasira. Ni kwa kiasi gani utungaji mbovu wa sheria ya mabadiliko ya katiba umepelekea kuvuruga mchakato mzima wa kutengeneza hii katiba mpya? Tunaomba tupatiwe majibu.
Asante. Leo naomba mpe kaka yule pale mbele. Pale nyuma. Yes, yule mwenye, asante. Yule aliye. Asante, naomba tumsikie.
Ya. Kwa jina naitwa Abubakar Rakesh, ni mwenyekiti wa taasisi ya haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi kwa watu wenye ulemavu.
Amina, swali.
Mimi kidogo nina maoni, sio swali.
Maoni siko hapa, samahani.
Basi kama sio nani.
Basi naomba turudi meza kuu. Naomba samahani, naomba nisikie. Naomba nirudi meza kuu kwa sababu hatufuati masharti, tunapoteza muda. Nirudi hapo, tarudi tena tujipange vizuri upande huu. Karibu sana. Na naomba wenye kugawa microphone, gaweni, msiniangalie mimi. Karibu sana mheshimiwa. Naomba tumsikilize Mheshimiwa Wasira, ana maswali hapa matatu. Ana maswali matatu.
Kwanza naomba niwashukuru wote waliouliza swali. Mmoja wa kwanza alikuwa anaitwa Mfungo Manga, anataka kujua juu ya mawaziri wa muungano na mawaziri wasiokuwa wa muungano.
Yaani ni kama vile tayari hapa tuna mawaziri wa serikali tatu. Kuna wa muungano wana henghenga hapo, kuna wengine wa Zanzibar na wa huku.
Nachotaka kumweleza ni kwamba hili ni swala la kikatiba, kwamba mwaka 1964 wakati waasisi walipoamua kuunganisha hizi nchi mbili katika kitu kinaitwa Articles of the Union, yani hati ya muungano, yafuatayo yalikubaliwa.
Karibu.
Moja, serikali ya Zanzibar iliweka mamlaka yake yote yanayohusiana na sovereignty au mamlaka ya dola kwa muungano. Lakini waasisi wa nchi yetu walisema, na nawanukuru, kwamba kwa sababu Tanganyika ni nchi kubwa na Zanzibar ni nchi ndogo, kwa hiyo waasisi walisema ikiwa tutachukua tukaweka serikali moja, Zanzibar itaonekana imemezwa na Tanganyika. Kwa wakati huo ndio ilikuwa thinking yao, ingawa Tanganyika bado ni kubwa na Zanzibar bado ni ndogo, lakini hayo ndio yalikuwa mawazo. Kwa hiyo walichoamua, na ambacho ni jambo la kikatiba kwa katiba iliyopo sasa, ni kwamba masuala yote ya Tanganyika yatasimamiwa na serikali ya muungano. Hiyo ndiyo sababu mawaziri wa muungano na mawaziri wa Tanganyika wanafanya kazi katika serikali moja ya Jamhuri ya Muungano. Ni swala la makubaliano yaliyo katika hati ya muungano. Hilo la kwanza. Lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilipewa fursa ya kubaki na mambo ya ndani ya Zanzibar. Sasa kuna mawaziri wa muungano wanaoshughulika na mambo ya muungano na kuna mawaziri ambao hawashughuliki na mambo ya muungano, lakini mambo yao yote yanasimamiwa na serikali ya muungano. Hivyo ndivyo ilivyo katiba kwa sasa. Sasa iko hoja ambayo imekuwa inazungumzwa sana, tunaizungumza kwenye bunge la katiba, kwamba Zanzibar wanasema mawaziri wa muungano wanapokwenda nje wanafanya makubaliano kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano kwa mambo yanayowahusu. Je, mawaziri wa Zanzibar hawawezi kupewa fursa hiyo? Katiba na mapendekezo yaliyopo ni kwamba kwa mambo yanayohusu Zanzibar, mawaziri wa Zanzibar wawe na haki ya kuwa na mahusiano na mataifa, ili kuondoa hoja ya kusema Tanganyika imevaa koti la muungano. Kwa sababu hiyo ndiyo inayosemwa. Nadhani ndugu Mfungo utakuwa umeelewa jibu langu. Ndugu wa pili aliyeuliza anasema, je, utakaporudi bungeni mtazungumzia rasimu?
Jibu langu ni kwamba hata sasa ndio tunayozungumzia. Ndiyo. Kwa sababu kama wewe hufahamu tunachozungumza unaweza ukabisha. Lakini nataka nikupe mfano mzuri kabisa. Tumezungumza sura ya kwanza. Sura ya kwanza ina vifungu kama 11. Na mimi nilikuwa mwenyekiti na bado mimi mwenyekiti wa kamati namba 6. Jussa ambaye anatoka Ukawa alikuwa mjumbe wangu. Tumezungumza kifungu kwa kifungu. Kifungu kwa mfano tunazungumza mipaka ya Tanzania iandikwe vipi katika katiba. Iko kwenye rasimu. Tumesema ilivyoandikwa rasimu haitoshi. Kwa nini? Kwa sababu hatukusema mipaka ya mito wala maziwa. Tumesema ni bahari tu. Sasa Tanzania haiko baharini peke yake. Kuna mipaka ya maziwa, kuna mipaka ya mito, na sasa hivi tuna matatizo haya ya Malawi, lazima tu define, na tumefanya hivyo kwa makubaliano. Tumezungumza kwenye rasimu ile ile. Je, sikukuu za taifa zitambuliwe katika katiba? Wengine wakasema hapana, wengine wakasema ndio. Na tukasema zenye kutambuliwa ziwe tatu: siku ya Muungano, siku ya Mapinduzi ya Zanzibar na siku ya Uhuru wa Tanganyika. Tukapiga kura, wengine wakakubali, wengine wakakataa. Ni rasimu ndio tunayozungumza. Hatuzungumzi kitu kingine. Yeye aliyokuwa anazungumza profesa hapa ananyosha hivi. Unajua rasimu ni karatasi rasmi. Neno rasimu linatokana na rasimu, rasmi. Hii anachozungumza mimi sielewi alikokitoa. Ana karatasi imegongwa siri. Mimi sijui alikoipata, hata yeye anaweza kugonga muhuri siri mwenyewe. Kwa hiyo jibu lake rahisi. Hivi sasa tunajadili rasimu na hivyo hivyo tutaendelea kujadili, lakini kwa kuzingatia sheria na kanuni zilizowekwa na bunge maalum. Tuelewane hapo kabisa. Tunajadili rasimu na tutaendelea kujadili rasimu. Ndugu Castro anauliza kwa nini tatu
Kama hutaki toka nje.
na kwa nini mbili na sio tatu? Jibu lake ni hili hili analozungumza. Wewe unaongeza ukajibiwa kwa kuulizwa na wewe, kwa nini tatu na sio mbili? Maana majibu mengine yanaweza kuwa ni majibu maswali kwa jibu.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Hoja hapa ni kuangalia kitu gani kinaweza kuleta kufanya Jamhuri ya Muungano ikawa ikajiendesha na ikatekeleza majukumu yake ya ulinzi na usalama kwa amani zaidi kuliko nyingine. Ndio hoja tunayoitazama. Mbili imejaribiwa miaka 50, tatu haijajaribiwa. Kwa hiyo hakuna mtu aliye na uhakika hata leo ukisimama wewe huwezi kusema tatu na hakika nayo kiasi gani, maana haijajaribiwa vile vile. Sasa liko swali la wote ambalo limeulizwa na mtu ambaye bahati mbaya jina lake sikuwahi kulipata. Anasema kwa nini tunakuja kwa wananchi badala hiyo hilo ni la Tundu Lissu. Maana ndiye anayekuja kabla hatujamaliza.
Yako yamekwisha mheshimiwa.
Ndugu Msama anasema ni kwa kiasi gani utengenezaji wa sheria mbovu, amesema, unachangia katika kuvuruga mchakato.
Deogratius.
Mimi nasema sheria ile wala sio mbovu. Ile sheria nzuri tena imejadiliwa, watu wakatoka nje, tukaenda kwa rais tukajadili, hao hao tulikuwa wote, tukaiboresha ikawa nzuri sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa ni nzuri na na imani itazaa katiba nzuri.
Asante mheshimiwa, naomba tu nitoe angalizo. Naomba nitoe angalizo meza kuu. Taarifa tulizonazo zinazidi kutupigia kutoka kwa wananchi zinasema bado hatujajibu swali la nani anayezuia Watanzania kupata katiba mpya. Naomba baada ya kujibu haya round ya nini turudi tena kwenu. Huyo sio mimi, ni wanatazamaji wanaotuangalia Watanzania kule waliko, wanasema jibu ni kwamba nani anayetuzuia na kwa nini? Na wengine wameenda mbele na kusema je, ni kikundi cha watu, ni kabila fulani, ni watu fulani, wa mkoa fulani, chama fulani, kitu ni nini? Nani wanataka kumjua, kwa sababu wanadai gharama hizi zote pamoja na kuongea kwetu na nini bado zinabebwa na wao kama wananchi.
Wanasema pia ya kwamba sovereign ya wananchi imekuwa hijacked na politician. Wanataka kujiuliza hapo, tutarudi nadhani kwa wanasheria zaidi hapa kwamba wao wanaweza wakatumia sasa rungu gani kuwashughulikia wanasiasa. Asante. Hiyo tutakuja kwa wote sasa akimaliza hivi. Haya ni maoni yanayotoka sasa hivi, tunapata message kutoka wanaotuangalia.
Nashukuru sana. Naomba nianze na hilo la nani anayezuia katiba mpya. Ni wale ambao wamekaa wakapanga kwa kutumia wingi wao katika bunge maalum, kwa kutumia mamlaka yao kuteua wajumbe wa lile kundi la 201, wakasema kwamba tutahakikisha tunajaza watu wetu katika bunge maalum ili kuhakikisha kwamba muundo wa serikali tatu uliopendekezwa na tume baada ya kupokea maoni ya wananchi haupiti. Hao ndio wanaozuia katiba mpya.
Mheshimiwa, wana jina hawa, wana jina au hawana? Tunaomba endelea.
Na walishasema mara nyingi tu walishasema hivi, na juzi juzi katibu mkuu wao amerudia tena, hakuna haja ya katiba mpya. Wamesema hivyo, waziri wao alisema, mwanasheria mkuu wao alisema, katibu mkuu wao amerudia juzi juzi. Hao ndio wanaozuia katiba mpya. Na tunataka katiba mpya, hatutaki katiba sasa iliyopakwa rangi mpya. Tunataka katiba mpya. Sasa naomba niende kwenye maswali. Kuna dada yangu ameuliza maswali kule kwamba
Huyo dada Husna ameuliza kama kwa nini Ukawa haikubali kuendelea kwenye hiyo hatua ya tatu ili baada ya hapo mkarudi kwa wananchi ambao ni hatua ya nne.
dada Husna, asante sana. Kwa sababu moja tu tumesema tunataka bunge maalum la katiba lijadili rasimu ya katiba iliyotokana na maoni ya Watanzania kama yalivyoratibiwa na tume iliyopewa jukumu hilo na sheria iliyotungwa na bunge letu. Hatukusema kwamba hatuko tayari kuzungumza hata kidogo. Tumesema bunge maalum lijadili rasimu, liboreshe maoni ya Watanzania, lakini kuna njama za kulitumia bunge maalum kwa sababu zile nilizosema kuhakikisha kwamba hakuna kitakachobadilika zaidi ya rangi, na hiyo tumesema sisi hatupo. Kama tunaenda kujadili rasimu ya wananchi, tutaenda kesho. Kama tunaenda kujadili hiki kilichoandikwa kwenye taarifa za siri za CCM, hatutaenda. Hatuko tayari kula hela za Watanzania halafu tutoke na jibu lile lile la miaka yote ambalo tumelichoka. Nimeulizwa na Bwana Maneno, kama nimepata jina lake la nani, ameuliza hivi, ni vifungu vipi vya kanuni za bunge maalum zilizobadilishwa? Na mimi nilizungumzia hili. Namba moja, kanuni inayohusu uwezo wa kuingiza sura mpya za rasimu haikuwepo kwenye kanuni iliyotungwa mimi nikiwepo mle ndani. Sasa hivi ipo na imeingizwa baada ya mimi na wenzangu kutoka. Pili, mnakumbuka maoni ya wachache? Mnakumbuka maoni ya wachache? Kanuni ya zamani ilikuwa inasema maoni ya kamati dakika 60, au sio? 20 za maoni, 20 za maoni ya wachache, 40 za maoni ya walio wengi, halafu walio wachache wana nusu saa ya kufafanua. Ile dakika 20 ya wachache kwenye zile 60 imeondolewa, wamejipa walio wengi. Sasa wamebadili nini? Taratibu za mchezo wakati hatupo. Na maana yake ni kwamba hawakuwa na ruhusa hiyo kwa kanuni zilivyokuwa kabla hatujaondoka. Na hiyo hii ya kuingiza sura mpya inathibitisha hiki tunachokisema kwamba lengo lao ni kuingiza sura inayosema serikali mbili.
au 2.5 ukifuatilia fuatilia maneno yao. Hiyo sio iliyopendekezwa na Tume ya Warioba, sio iliyopendekezwa na Watanzania. Hatutakubali kujadili kile ambacho hatujaletewa kwa mujibu wa sheria. Rasimu imeletwa kwa mujibu wa sheria. Hii serikali 2.5 ni kwa mujibu wa CCM, hatutaikubali, hatutaenda. Swali la tatu la hakujitaja jina, lakini ni huyo bwana hapo. Anasema tulitunga sheria na kwa nini tunakuja kwa wananchi kabla ya kumaliza kazi ya bunge maalum? Ni swali zuri sana. Mtakumbuka ndugu zangu, tangu mwaka 2011 hiyo mswada wa sheria ulipoletwa mara ya kwanza mwezi wa pili, ilikuwa kelele. Tuligombana kwenye namna ya kuunda tume ya mabadiliko ya katiba, tulitoka nje tukavutana, tukaja kwa wananchi, tukaenda kwa rais, tukabadilisha. Ikaja habari ya bunge maalum. Bunge maalum, tukasema hawa wajumbe wasiokuwa wanasiasa mnatutukana sana. Tulipendekeza sisi, sio hawa, tulipendekeza kwamba wajumbe wasiokuwa wanasiasa wanaotoka kwa wananchi wawe ndio majority ya wajumbe wa bunge maalum. Muswada ulikuwa unasema wajumbe 50. Wale leo tunaita kundi la 201 lilikuwa kundi la 50. Sisi tuliotoka nje tukasema hapana, kwa nini 50? Ikaongezwa ikafika 66, hatukukubali. Ikafika 116, hatukukubali. Ikafika 166, hatukukubali. Imefika 201.
Asante Mheshimiwa Lipumba.
Sasa naomba nimalize hili, muhimu sana. Hao 201 ni kina nani? Mnakumbuka tulipigana sana kwamba watokane na makundi watakayotokea. Wakasema lazima wateuliwe na rais. Katika hao 201 wajumbe 166 ni wana CCM. Maaskofu, mashehe, waganga wa kienyeji ni wale wale. Ni wale wale. Kwa maana hiyo, na nyie ni mashahidi. Nyie ni mashahidi. Kama tusingepiga kelele, mngekuwa na haki ya kutuuliza, hamkusema kwa nini mnalalamika leo. Tulipiga kelele all the way.
Asante.
Hatujaacha kupiga kelele na hatutaacha. La mwisho, tunakuja kwa sababu mambo yakiharibika, mwenye nguvu ya mwisho ni mwananchi. Ni mwananchi. Kwa hiyo hilo nafikiri nitakuwa nimejibu na swala la ubovu wa mchakato wa sheria.
Asante, nadhani
Hii sheria imekuwa na mgogoro tangu day one. Mnakumbuka ilichanwa Zanzibar. Sasa baadhi mambo tunayoyaona leo yanatokana na huo ubovu wa mchakato. Nashukuru sana.
asante Mheshimiwa Lipumba.
Katika waraka huu wa Chama cha Mapinduzi ambao ulitolewa Februari 2014, kabla tu pale tunaingia kwenye bunge maalum, wanapoijadili sura ya 6 wanasema eneo kubwa ambalo halikuzingatiwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ni sura ya 6 ya rasimu ya kwanza, ibara za 60 mpaka 69 zilizohusu muundo wa muungano. Muundo wa muungano ndiyo moyo wa rasimu na ndio unaoamua ibara nyingine zikae vipi. Kwa hiyo haishangazi kwamba maoni mengi ya CCM katika sura hii yalikataliwa. CCM ilipendekeza muundo wa sasa wa serikali mbili uendelee. Tulipoingia ndani ya bunge maalum, tunapojadili rasimu sura ya 6, katika kamati zote wana CCM wamesisitiza kwamba tuwe na muungano wa serikali mbili. Kwa vitendo wameonyesha wanataka kunyonga moyo wa rasimu ya katiba inayotokana na wananchi. Kwa hiyo hili halina ubishi. Ili tuweze kurejesha na kuwaheshimu wananchi, tuheshimu rasimu hii, tuheshimu moyo wa katiba, tuweze kujenga mambo mengine ili rasimu hii iweze kutekelezeka. Kuna swala limeulizwa kuhusu gharama, serikali tatu hazitaongeza gharama. Kuongeza kwa gharama linashughulikiwa na rasimu au na katiba ya Tanganyika ni kwamba lazima mambo ya serikali yawe wazi, yajulikane bayana. Moja ya sehemu inaongeza gharama tulipopata rais wa awamu ya mawaziri 61. Sasa tunahitaji katiba iwe isiwe kwa kila waziri mkuu ana fursa ya kuwa waziri mkuu anakotoka anaanzisha mkoa mwingine. Tuliona mkoa wa Katavi umeanzishwa, palikuwa na mkoa wa Manyara ukaanzishwa. Sasa ikiwa kila waziri mkuu ataanzisha mkoa wake, gharama kubwa. Tuwe utaratibu wa katiba, mambo ya serikali yasiwe yanaanzishwa unapoamka tu unaanzisha wizara. Mambo yote haya yasimamiwe na ile misingi imewekwa iko katika rasimu, ibara 5 ya rasimu za taifa iwe ni pamoja na uadilifu. Tano kwenye kama hawataki uadilifu, kaji serikali haiwajibiki, sio adilifu, sio wazi, huwezi ukasimamia na ukadhibiti. Uwe na moja, uwe na mbili, uwe na uadilifu ndani ya katiba yetu na iweze kutekelezwa na serikali madarakani.
Asante, karibu Mheshimiwa Wasira. Ni kweli chama tawala ndio kinachotunyima kupata katiba mpya?
Kwanza
Naomba Tanzania wasikilize.
nataka niseme ya kwamba tunaendesha mchakato wa katiba kwa kuzingatia sheria. Ya pili, nilisema tangu mwanzo, katiba ina sura mbili, na sura ya sheria na sura ya siasa, kwa maana ya kuleta jamii mahali pamoja. Sasa ukienda na sheria kama ilivyo, ambayo mimi naamini ni sheria nzuri kwa sababu ilipata mwafaka wa jamii nzima. Nilikuwepo, nimeshiriki na mheshimiwa kwamba sheria ile kila walipokuja kwa rais, mimi nilikuwepo na rais walishauriana, rais sio kuilazimisha bunge. Rais halazimishi bunge, anaishauri bunge, na kwa kuwa bunge linamheshimu rais, likamsikiliza rais kwa mambo ya sheria yale, tukarekebisha kupata katiba mpya. Lazima tuzingatie hiyo sheria, na sheria hii inatutaka tuandike katiba hii ndani ya bunge, kupindisha na kuzuia isipate yule anayekataa kwenda kwenye bunge maalum, kwa sababu katiba hii haiwezi kuandikwa kibanda maiti wala haiwezi kuandikwa Ubungo, inaandikwa Lissu, ikiwa watu wanaojiita UKAWA, nasema wanajiita maana hakuna UKAWA iliyoandikishwa, ikiwa wanaamini kwamba wananchi wanawaunga mkono na wanaamini sisi tunataka ambao wananchi hawataikubali, kwa nini kwenda kwa wananchi kabla hatujamaliza kazi hiyo? Waje, kwa sababu wanayo nafasi. Wakasema sisi, sikilizane, unajua kama hamna ukweli utakuweka mahali huru tu.
Ni kweli. Naomba tusikilizane, tuwasikilize wazungumzaji.
Hakuna namna unaweza ukaandika katiba mpya Ubungo. Katiba mpya itaandikwa maalum na kama wananchi, jamaa zangu wa UKAWA wanaamini wananchi wako pamoja nao, waje tumalize, afu wakatushtaki wananchi. Ndio. Alafu wananchi wakapige kura, tuone UKAWA itapata ngapi na sisi tutapata ngapi.
Asante.
Kwa nini tuandikie mate na wino upo? La lingine wanasema, mimi nadhani
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane jamani.
Mheshimiwa Tundu Lissu namuomba akawaombe radhi maaskofu na wale mashehe. Ndiyo, kwa sababu
Tusikilize, tusikilizane, naomba. Ni angalizo la mzungumzaji.
kundi la 201 limetokana na zilizoorodheshwa kwa mujibu wa sheria. Na ndugu Tundu Lissu akiwa mjumbe wa kamati ya katiba na sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ndiye aliyeshauri asasi zile ziorodheshwe kwa majina na zikaorodheshwa kwa majina, kwa sababu tulikuwa tunataka consensus. Asasi zile ndio zimeleta majina kwa rais, na rais hawezi kusema mmeleta walemavu 50 nataka 20, nionyesheni mlemavu wa CCM. Hamna kitu namna hiyo. Utakuwa humtendei haki rais wa nchi yetu. Kwa hiyo analeta majina, rais anateua watu 20 kutoka walemavu, anateua watu 20 kutoka wakulima, anateua watu 10 kutoka wafugaji, anateua watu 10 kutoka wavuvi, anateua watu 20 kutoka wasomi wa vyuo vikuu. Hakuna vyama, sifa ya kuteuliwa haikuwa ya chama. Kwa hiyo kusema kundi hili la CCM si kweli. Kama ana ugomvi na Ngombale Mwiru, basi yeye ni mgomvi tu na Ngombale Mwiru.
Asante mheshimiwa.
Lakini ukweli ni kwamba
Naona maswali yako mheshimiwa kama yamekwisha.
mimi nadhani yameisha.
Kwa hiyo mheshimiwa Wasira anasema wanaotunyima katiba mpya ni UKAWA ambao wametoka bungeni.
Ni wale wanaokata,
Kwanza mna uhusiano ambao hata na nyie mtuambie kwa nini mnatunyima wananchi katiba mpya jamani?
anakwenda kamati, anakwenda mahakama ya rufani kabla hukumu haijatolewa.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, inanyima wananchi wa Tanzania katiba mpya.
Nilisema kwamba wanaowanyima wa Tanzania katiba mpya ni wale ambao wamepanga njama za kuhakikisha kwamba wanatumia wingi wao ndani ya bunge maalum sema ili kuhakikisha kwamba katiba ya sasa ikiwa imepakwa rangi nyingine, na sijabadili msimamo wangu. Sasa naomba nifafanue kitu kimoja. Kuna taarifa hapa inaitwa taarifa maalum kuhusu bunge katiba, ilipelekwa kwenye kikao cha juzi cha halmashauri kamati kuu ya CCM. Inasema hivi kuhusu bunge maalum: changamoto zilizojitokeza. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimejitokeza katika mchakato unaoendelea ambazo kama zisipodhibitiwa mapema zinaweza kusababisha kutopatikana katiba mpya. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na hii ni muhimu, kupata theluthi mbili ya kura. Mujibu wa sheria ya Tume ya Marekebisho ya Katiba sura ya 83, ili bunge maalum liweze kupitisha vifungu vya katiba ni lazima zipatikane theluthi mbili za kura kutoka kwa pande zote za muungano. Lakini kwa takwimu za wabunge waliopo na hasa kwa upande wa Zanzibar, ni vigumu sana kwa Zanzibar kupata kura za kutosha zitakazopitisha vifungu vya katiba mpya. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje? Maoni na ushauri. Uwekwe utaratibu maalum wa namna ya kuendeleza ushirikiano mzuri na wajumbe wa kundi la 201 wakati huu wa bunge la bajeti, ili bunge maalum litakaporejea tena waendelee kuziunga mkono hoja za Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa, Tanzania wafahamu kundi la 201 66 kina Sheikh Jongo na Jongo mwenzake, kina Askofu Mhagachi na Askofu Mtetemelwa na Mchungaji Kadiva, wana CCM, wanaunga mkono hoja za CCM. Wako na wako 200, wako 166, sio kwa sababu nyingine, kwa sababu wote wale wameteuliwa na mwenyekiti wa CCM.
Naomba tusikilize na wasihi.
Hii habari ya kuendeleza ushirikiano mzuri ni kuwahonga. Wanaitwa kwenye shamba la waziri mkuu, wanaitwa majumbani kwa mawaziri, wanapewa hela, wanapewa chakula, wanapewa vinywaji, rushwa. Hii katiba mkitaka turudi, manake tukabariki uchafu huu, hatuendi. Tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya. Na katiba mpya rasimu yake iko mezani. Hawa wanaojiita watawala hawa wanataka katiba ya sasa kwa jina jipya, kwa rangi mpya. Ndio maana wanapendekeza haya mambo, kuunga mkono hoja za CCM ili mambo yale yale yaendelee kuwa yale yale. Haiwezekani. Sisi UKAWA tunataka tupate katiba mpya. Tukirudi katika bunge maalum kwa mazingira ya sasa, hatutapata katiba mpya. Tutaenda kutumia bilioni 20, halafu tutapata katiba hii hii ambayo inatuelekeza kwenye kilindi kirefu, inatuelekeza mahali ambapo nchi hii itapigana vita. Leo hii namuulizeni Wasira, leo hii rais wa Zanzibar anapigiwaje mizinga 21 Zanzibar? Hiyo ni prerogative ya wakuu wa nchi. Kwa katiba ya Zanzibar ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Zanzibar, ni mkuu wa nchi ya Zanzibar. Katiba inazungumza hivyo. Sasa endelea na utaratibu wa mambo yale yale kama anayopendekeza mzee Wasira, na tunaelekea wapi?
Asante Watanzania pote mnapotuangalia, asante Mheshimiwa Natumaini. Tunaendelea, ni kipindi cha Tanzania Tunayoitaka.